Niambie, umeanza sasa maisha yako ya kuwa msemaji, unaacha ofisi zako za Azam, ofisi ya Azam kipindi kile, unaanza sasa kazi na watu wa kipindi hicho Jangwani ilikuwa bado, ina maana kuenda kwa Samani.
Yeah.
Unaikumbuka mechi gani ya kwanza kwako kuwa msemaji?
Mechi ya kwanza ilitokea Pwani. Mtoka zangu huko Azam, sasa nina moto vibaya mno, nina moto, nataka sasa nionyeshe kama mimi najua. Piga suti yangu moja mpya safi ya blue na moto, yani na moto. Ratiba inaonyesha mechi inayofuatia hapo Champions League, Yanga na Al-Hilal Omdurman. Ndio mechi inayofuatia hapo. Sasa mimi ndo msemaji, ratiba ishapangwa, Yanga inaonekana dhaifu kwa Al-Hilal. Natakiwa sasa nije nisimame nitetee taasisi kwenye media, watu waje uwanjani. Sasa mimi si mchambuzi, kwa nikaenda nikasoma Al-Hilal wale vizuri, nikasoma Yanga na nini, nikajenga hoja zangu. Kaenda kwenye press yangu ya kwanza pale.
Kaka chini.
Alafu kipindi kile sasa Mandonga mtu kazi ndo ana trend na ule msemo ule tumemtengenezea ule tutawapiga kama ngoma.
Nitawapiga kama ngoma.
Juma Mandonga amefanya naye kazi, mimi nilikuwa mtu wake wa branding na marketing. Kwa wakati anatengeneza misemo yake tulikuwa tuko naye. Kwa hiyo nikamwambia tunatumia huu. Tutawapiga kama ngoma huo. Nikamwambia Al-Hilal na tukautumia kwenye Yanga, tutawapiga kama ngoma. We! We!
Sipati picha.
Kama kuna somo miaka ya baadaye nikishakuwa na mvi, nikaambiwa toa hili somo kwa vijana wanaosemea mpira, neno langu la usia litakuwa hilo pia lipo.
Kwa vijana. Hivyo.
Kinywa kinaweza kutengeneza jambo ambalo huwezi kulidhania. Yaani unapewa nafasi ya kusema, ulimi wako unaweza kutengeneza jambo. Unajua watu wanafikiri ukisema unawapiga kama ngoma, unawamotivate tu wachezaji wako. Al-Hilal wa Kongomani wanajua Kiswahili dadangu.
Wewe.
Wakasikia, kumbe Yanga wameandaa tupige si kama ngoma.
Wasemaje hao?
Subiri.
Twendeni.
Wakaja hapo kwa Mkapa. Ananisimulia Fiston Mayele, ananiambia wakati tuna shake hand hivi. Wachezaji wa Yanga wanamwambia, sasa tutaona nani ngoma hapa leo.
Wanaongea Kiswahili.
Sasa Kongo wale kina Lilepo nini Wanamwambia Mayele, tutaona leo hapa nani ngoma ya kupigwa hapa.
Nani ngoma? Kumbe zile press zinafika mbali sana.
Zinafika, sikudanganyi mtu. Nitakuja kukwambia kitu baadaye kuhusu mpira wetu ulivyokuwa na hizi zone za kaskazini na
Yeah.
huku magharibi. Mechi inaanza, Fiston anamwambia na wenzake pale kina Morocco Sunani, leo tutaona hapa nani ngoma ya kupigwa hapa.
Wakina Shabani kipindi kile.
Dadadeki. Ngoma inaanza, watu wako hivi nakwambia, Hilal Omdurman.
Wewe tumbo joto.
Wanapepea tu. Vipi, si kawaida Champions League timu inakuja na paki basi ikiwa ugenini. Wao hawapaki basi, wako humu tu. Watu search, wana wakatuweka. Chap, tukapigwa moja. Tulianza kuwafunga sisi wale. Mayele alipiga moja akadribble afu akaikevu mbali kule 1-0, tukashangilia vibaya uwanja mzima. Ngoma imepigwa. Mechi imeanza dakika hiyo hiyo akachomoa. Yaani sisi tumeshangilia tuko hai hai Al-Hilal Omdurman. Ta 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 ta.
Wale mkashuka.
Kimya. Kimya. Mechi inaisha. Mechi yangu ya kwanza mimi nimeanza na sare Yanga. Na imeanza na stress vibaya mno.
1-1.
1-1. Tunasafiri na Sudan, mechi inaanza dakika 60.
Ukukimbia lakini uliongea na waandishi.
Hiyo sikukimbia, si mechi ya kwanza.
Nakumbuka.
Mimi nilikimbia mechi ya pili, nitakusimulia. Tumeenda Sudani tukapigwa 1-0, Yanga imetolewa. Kwa msemaji unaanza kazi, mechi mbili tu Yanga haipo Champions League.
Kazini kwako kuna kazi.
Unajiona kama una mkosi ujue, mechi mbili timu haijapata matokeo.
Haijapata matokeo. Na umeanza na mashindano magumu in fact.
Na tumetolewa, tumeenda shirikisho. Mungu na rehema zake. Tumetolewa tu shirikisho. Club Africain. Kachakecha hapa ndipo kuibukia hapa msemaji nishinde hapa. Kwa hiyo mimi mchezaji alifunga goli langu la kwanza alikuwa Mayele, ambaye nilishangilia goli langu la kwanza kwenye kazi yangu ni Fiston Mayele. Kwenye ligi mchezaji wa kwanza alikuwa Faisal Feitoto. Na hao ndio kama rafiki zangu wakubwa wawili wa kwanza kwenye klabu ya Yanga, Fiston Mayele na Feitoto.
Na wao wenyewe walikuwa marafiki pia.
Walikuwa marafiki pia baadaye, yes.
Yeah, nakumbuka.
Lakini mimi kwa michango yao, mechi ya Fei nafikiri mechi na Ruvu Shooting, mechi yangu sio ya tatu ile Ruvu Shooting. Fei anafaulu dakika za mwisho mwisho pale. Sio la kichwa ilikuwa ilikuwaje anafunga. Ndio ushindi wa kwanza wa ligi.
Kwa Fei na Mayele ndio marafiki zangu wa kwanza mfuko ya Yanga. Club Africain. Tukachungulia, Africain hatuanze kutamba, tukatamba tena. Tukatamba kwa Mkapa bila bila. Mechi ya kwanza Confederation bila bila.
Wow.
Mimi ile mechi nakumbuka dakika 75. Poza zangu kwenye gari, mechi ya gia Sinza.
Wanasubiri.
Yaani dakika mimi sinajua mpira. Nimeangalia ile mechi kipindi cha kwanza, kipindi cha pili dakika 20 nikaona hamna dalili ya kupata goli wala hawa jamaa kupata goli.
Wow, sasa kwa jinsi wanaofanya hawa leo.
Kwa sababu wale jamaa wakipiga mpira wamelala wote chini wanaumwa. Yanga wakianza, kumbuka Yanga wakianza wanaanza kwenye tempo ya chini basi na nilikaa VIPB ile mechi.
Naikumbuka hiyo mechi. Naikumbuka. Mpaka watu walikuwa wanalalamika huku juu. Yaani kila saa wana nani?
Kwa hiyo VIPB nikaruka zile ngazi, tap, sikushuka ngazi wanione.
Chwa.
Niligeuka kwenye zile chuma nikaruka.
Hawakukupata picha yako moja ya kuruka.
Hawakupata. We, si nilikuwa nimetarget tension, watu wanaangalia mbele.
Ukaruka cha shuka.
Ule pap nikaruka pap, nikatembea na ule ukuta mlangoni nduki kwenye gari nikatia gia Sinza.
Uko
Nafika Sinza nachukua simu nasikia kelele nje huko, najua tumeshinda, kumbe Makolo wanashangilia bila bila, Yanga bila bila. Nikasema
Kwa nini ulikimbia? Kwa sababu sina la kuambia.
Hey, sasa utasema nini? Ushatamba mechi ya kwanza mmekufa. Ya pili hamna kitu.
Ya tatu.
Sasa alafu sina uzoefu na kazi sasa hapa. Basi ile mechi tunasafiri tunaenda Tunisia ile siku kama yatima nakwambia kwenye ndege. Tena ile mechi ile watu hawajui historia ile mechi. Ile mechi tunasafiri, kocha wetu Nabi alichukua kila kitu chake. Makocha wetu wote yani short. Walijua tukifungwa wanafukuzwa. Kwa hiyo wote kazi sijui wote kila mtu na begi lake kubwa, na hapa Tunisia kwao mabegi hivi safari.
Wanaondoka huko huko. Baba tukipigwa, mimi napata kibodaboda nyumbani.
Tukipigwa Yanga watu wache baki nyumbani.
Kwanza hii mizigo itangulie nyumbani.
Tuko airport Dar es Salaam pale, kocha Nabi shasafiri, kuna kama chuma fulani na pembeni chini kule chuma na kazi. Kocha Nabi kaenda kukaa pale, kakaa hivi na kwa muda wote. Ana ndugu ana jamaa. Yaani tukawa yatima huko huko tumejitenga tenga hivi. Tunaenda kwenye mechi ya nani hiyo ya Club Africain hiyo. Hatari, mechi ngumu. Alafu jamaa kule tunafika sasa. Si bwana Mungu atakuandikia kheri. Mji wa mechi ule unacheza mechi, sisi hatukaa kambi pale, tukakaa kambi Sousse, mji mwingine ni kama Dar es Salaam, kambi Morogoro. Tukaenda kambi Morogoro, tukawa tumetulia kule. Baridi kali, ni mara yangu ya kwanza natoka nje ya Tanzania. Natoka nje of course na nje Sudan kulikuwa pana joto kali. Mara ya kwanza naenda kaskazini mwa Afrika, baridi ni kali vibaya mno. Siku ya kwanza msemaji sikutoka hotelini. Timu ina mazoezi, nimekaa hivi baridi, yani ishanishambulia vibaya mno, naumwa hapo.
Unatetemeka.
Na itiwa tu dawa. Ile mechi hatari. Siku ya kwanza Sure Boy ambaye ndo alikuwa superstar wa ile mechi. Siku ya kwanza Sure Boy hakufanya mazoezi. Hayupo kwenye program za mechi. Siku ya pili Shua hajafanya mazoezi, anakimbia tu mwenyewe nje, anasema ameumia nyama za paja.
Yeye mwenyewe anaogopa kucheza.
Amna, Shua alikuwa na issue yake. Kwa hiyo akajifanya akajivunja kwamba anaumwa.
Akajifanya akajivunja, yes.
Ile mechi ilikuwa na vitu vingi sana ile ya Club Africain ambayo tulishinda. Ndio anasema yani Mwenyezi Mungu pale kama alifanya turning point.
Kama na nyie mpate.
Basi bwana tunakwenda ile siku. Ile siku ya pili mazoezi ya mwisho sasa kwenda tutoke Sousse turudi huku Tunis kwenye mechi. Morrison akakutana na mtu alikuwa anamdai kitambo kishenzi, akutana naye kule Sousse. Pale pale mazoezini kamkunja nakwambia ngumi. Yaani tunaingia kwenye mazoezi hapo ya mwisho kutoka tuje huku. Morrison akamwona kuna mtu alikuwa anamdai kitambo akamkumbuka. Wewe nakudai wewe ushinda. Akamkamata nakwambia vichwa vinaweza kuruka pale. Pigwa vichwa sana Morrison, watu wanagombelezea ugomvi pale.
Kaona gundu limeanza mapema.
Yaani tukaona tuna gundu sehemu zote tuna gundu. Tukatoka pale tukarudi huku sasa Tunis kwenye mechi. Tumekaa wanyonge yani unajua. Ndio anasema kila siku yani ile mechi aliyeibadilisha ni engineer. Na huo ndio ukweli kwa sababu engineer alikuja hakwenda kwenye camp kule Sousse. Yeye alikuja, sisi ndo tuna alipitia sijui wapi. Kwa hiyo alikuja siku sisi tumerudi kwenye mji wa mechi. A day before kwenda kwenye mechi ndo amekuja ule usiku. No, a day before training ya mwisho kwenda kwenye mechi. Ule usiku sisi tumefika na yeye ndo kafika.
Kwa maana mnacheza kesho kutwa.
Kesho kutwa ndo vipi?
Yeah.
Maana nilikuwa mnyonge vibaya mno. Akaniinua hivi tukaenda sehemu akaagiza kahawa mpaka hotelini pale. Vipi? Sasa mimi mwanao nimemzaa rais vipi? Kaanza kutoa madukuduku ya kempu yote. Yaani mimi sielewi, yaani na uchungu na uchungu sielewi, sioni umoja kwenye timu, naona vitu havieleweki na nini na nini. Kanisikiliza vizuri. Mdogo wangu, relax.
Hayo ndio maisha ya mpira na huo ndio ukomavu. Hiyo mechi yangu ya nne ya kimataifa hiyo. Nachekwa mtandaoni huko watu wote wananizodoa hapo. Shata hizo vibonzo na hasira vibaya mno wewe.
Mhm.
Mpaka leo ipo ile speech ya president. Sijawahi kuitoa popote. Aliifanya a day before, aliita kikao na wachezaji. Akawaambia wachezaji, moja katika kauli yake aliwaambia, kipindi chote mimi nimekuwa rais wa club, mimi huwa nawatetea nyinyi mbele ya public, lakini hii Club Africain ni timu mbovu. Mkishindwa kuitoa hii timu hakuna excuse. Anataka kuondoka ataondoka, anataka kubaki tutatumia hata wachezaji wa under 20. Hiyo speech yake ipo, tumeitunza.
Mhm.
Aliwaambia tuko radhi kutumia wachezaji wote wa under 20 kama nyinyi mtashindwa kuwafunga wa Club Africain. Hakuna excuse yoyote hapo. Piga maneno hatari. Piga maneno peleka papa majungu papa. Piga maneno kawanyosha wote kwa majina. Wewe fulani unafanya hivi na hivi. Bunge speech kama lisali moja hivi na nusu hivi. Afu watu wakaambiwa wakale wakalale. Usiku. Asubuhi tunaenda.
Mkatafakari kitandani.
Kila mtu akalala kitandani. Washa sana moto pale.
Mhm.
Alafu asubuhi kaja akabadilika. Kaja sasa pale na bonus, bana na bonus kidogo nimeongeza iko hivi na nini.
Mkipoa.
Kwa hiyo maneno sura ya engineer ya usiku na ya asubuhi vitu viwili tofauti.
Ikawa tofauti.
Mtu mmoja alikuwa anauliza kwa nini engineer anasafiri sana na timu? Nikasema ukiwa nje huoni faida yake. Ukiwa ndani unajua faida ya engineer kwenye safari ya timu.
Ni baba of course, ni baba.
Yes, yani sasa pale asubuhi bonus na nini, tunakwenda kwenye mazoezi ya mwisho. Ana aya, hichi kitu nisikiseme. Mazoezi ya mwisho tumekwenda siku ya train pale, Shua ndo akapewa nafasi.
Mm.
Pewa nafasi pale Shua na yeye nini, kesho line up Shua ameanza. Shua ameanza kwenye mechi ndio kaja kuwa hero. Yanga tunashinda goli 1-0, anafunga Stephane Aziz Ki, Yanga inakwenda makundi. Tulishangilia. Kwa tulipigwa, jamaa walikuwa na hasira, walitupiga. Tulipigwa sana pale.
Walikamia. Afu wakawa wanazuia hatari.
Tukashangilia sana, tukarudi hotelini tukashangilia sana. Kwenye ndege kila mtu ana furaha, wale ambao kazi zao zilikuwa zinaisha, stress yote imeisha. Kwa Nabi mabegi yake ikabidi abadilishe nguo za mtumizi, kwa nguo nyingine mpya kaja nazo.
Uliposhuka sasa airport.
Kutoka pale Yanga itembeza vichapo kwenye ligi, kwenye FA, kwenye Confederation, vichapo tunashinda home and away. Ya ile mood ile mkosi kama ukaondoka hivi. Vichapo mfululizo, yani mfululizo.
Alafu mkasambaa au fainali.
Mpaka finali.
Mm.
Hatari na mambo msimu. Tulikuwa tunashinda mfululizo home and away. Yani sisi tunasafiri Nigeria, hamna mtu anajali, ndio watakufa tu. Yani confidence ipo juu, afu ile Fiston kalala Mayele. Mimi nikwambie ukweli, he's one of the best. He's one of the best. Fiston Mayele tunacheza mechi na Rivers Nigeria. Fiston ana na Rivers, Fiston ananiambia mimi nawaweka hawa hapa hapa.
Rivers United.
Hii tunashinda hapa, nawezana nao hapa.
Nawezana nao. Wale mmewezana nao kwao.
Pigwa mbili kule kule.
Alafu mkawaleta mkawafumua.
Wakaja Marumo nao. Marumo pale kwao, Marumo nao kama wale kileki, Mayele akawaangalia.
Marumo Gallants.
Akamina na Mayele alikuwa ananiambia wenzake, unaona mechi ya leo mimi hawa leo nyinyi nipeni mpira tu. Mimi nawaweza. Hiyo kweli, yani Mayele sio pekee ya Mayele nilikuwa namuona nayo. Mayele mechi na Marumo aliangalia zile beki zao zile, akawafuata akasema sikilizeni, nigeni mpira mimi hawa naamudu wote hapa. Nyie nigeni mpira mimi. Mayele akafuata mpira katika uwanja akamkimbiza yule beki mpaka kwenye box. Goli anafunga Musonda. Jamaa alikuwa na confidence hatari yule. Yaani mimi hawa wanawaburuza wote sasa hivi hapa. Alafu Mayele acheze rafu. Wewe chapa anakuja tena. Chapa anakuja tena, kama na waamudu wote hapa. Mungu akujalia khair, tukafika finali, tuka nini. Kwa hiyo mechi hiyo ya kwanza ni ile ya Al-Hilal Omdurman.
Yeah, okay. Kwa pia hiyo inaweza ikawa ni changamoto kubwa ambayo uliipitia ukiwa msemaji.
Changamoto zinagawanyika sehemu mbili.